Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika kusherehesha almartabatu thania, al-imanu billah, martaba ya pili kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Marhala ya pili al-iman, na tuko katika nguzo ya kwanza al-imanu billah. Na katika hii nguzo ya al-imanu billah tukaona kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu inafungamana na mambo manne. Kwanza al-imanu biwujudihi, pili al-imanu birububiyati, tushaelezea hiyo, na leo inshallah tunasoma ya tatu al-imanu biluluhiyatihi, kuamini uungu wake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema al-imanu biluluhiyati ay bi annahu wahdahu al-ilah al-haqqu la sharika lah, yani ni kwamba yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu wa haki, hana mshirika. Wal ilahu bimaana al-ma'luhi, na neno ilah yani Mungu lina maana ya anastahili kuabudiwa, ay alma'budi hubban wa ta'dhiman, yani anastahiki, anayezingatiwa katika ibada kwa upendo na kwa utukufu. Waqala Allahu ta'ala, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa ilahukum ilahun wahid, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu peke yake. La ilaha illa huwa arrahmanur rahim, hapana Mungu ila yeye, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Waqala ta'ala, Allah anasema tena katika nyingine, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika na wenye elimu wameshuhudia kuwa hakika hapana Mungu ila yeye peke yake. Qaiman bil qist, ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana Mungu ila yeye mwenyewe, mwenye nguvu tena na mwenye hekima. Kisha Sheikh asema wa kullu matukhidha ilahan ma'a Allah, na kila kitu kilichofanywa kuwa ni Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu, yu'badu min dunihi, ikaabudiwa badala yake, faluluhiyatuhu batilatun, basi uungu wake ni batil, yani hauna haki wala ukweli. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kweli, wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batili. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu na ndiye mkubwa. Kisha Shekhe anasema wa tasmiyatuha alihatun la yu'tiha haqqa al-uluhiyya, na kuwaita kwao miungu hakuwapi haki ya uungu wa kweli. Qala Allahu ta'ala fil Lat wal Uzza wa Manat. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu Lat na Uzza na Manat katika Suratul Najm, Allah anasema in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum.
Hayo hayakuwa ila ni majina mliowapa nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta uthibitisho wowote juu ya hayo. Waqala azza wa jalla, Allah anasema tena an Hud annahu qala liqaumi, wakati Nabii Hud alayhi salam alipowaambia watu wake, atujadilunani fi asma, mnabishana nami kwa ajili ya majina tu. Samaitumuha antum wa abaukum, majina hayo mlioyaita nyinyi na mababa zenu. Ma anzalallahu biha min sultan, ambayo majina hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha uthibitisho. Waqala an Yusuf annahu qala lisahibai sijn, na akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabii Yusuf ya kwamba Nabii Yusuf aliwaambia wale wenzake wawili waliokuwa pale ndani ya gereza, ndani ya jela, aliwaambia nini? Ya sahibai sijn, enyi wafunga wenzangu wawili, aarbabun mutafarriquna khairun, je, mabwana wengi wanaofarikiana wao kwa wao ni bora? Amillahu alwahidul qahhar, au Allah subhanahu wa ta'ala mmoja mwenye nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma, hamuabudu badala yake ila ni majina tu. Samaitumuha antum wa abaukum, mlioyapangapanga nyinyi na mababa zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuyateremsha hayo uthibitisho wowote. Ndio Sheikh anasema vile vile, anasema walihadha, na kwa sababu hii, kanat rusulu alayhim salatu wassalam, mitume alayhim salatu wassalam walikuwa yaquluna liaqwamihim, walikuwa wakiwaambia watu wao, wakiwaambia nini? Ubudu llaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hakuna Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Walakin aba dhalika almushrikuna, lakini washirikina walikataa hilo. Wattakhadhu min duni llahi aliha, na wakachukua miungu mingine badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaabudunahum ma'a Allahi subhanahu wa ta'ala, wakawa wanaiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Wayastansiruna bihim, na wakawa wanaitaka nusra kupitia kwa wao. Wayastaghithuna, na pia wanawaomba msaada, wanaomba waokolewe kupitia kwao. Na haya miungu, ndugu Muislamu, si kuwa tu ati miungu yale masanamu yaliyotengenezwa. Utakuta kama zama zetu hizi sahihi, watu wanaabudu makaburi, watu wanaabudu ng'ombe, watu wanaabudu jua, wanaabudu moto, wanaabudu vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo haya yote, haya wote yanaingia katika kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.